Karibu mtazamaji wa KAMATA TV. Siku ya leo nitakuletea makala ambayo inayohusu mambo ya vijana. Hili ni limekuwa tatizo kubwa kwa vijana wengi wa kiume, hasa kizazi hiki cha sasa. Kuna wanaume wengi wamekuwa wakikataliwa na wanawake kwa kutojua vitu vidogo vidogo tu kama kujiamini na kujikubali. Wanaume wamejitetea na kujieleza kuwa kutumia fact. Najua ni muhimu kuprove your innocence, but tunakosea sana. Mwanamke anataka mtu anayejiamini na asiyeyumbishwa kiakili na kihisia, ili ajue kama anaweza kukuamini au la. Ukweli ni kwamba wanawake hawajiamini na hawajikubali, ndio maana kila siku wanateseka na urembo mpya, fasheni, hata kujipamba kila wakati, na bado anajisikia vibaya ikiwa kuna mwenzio kamzidi. Hivyo wanahitaji wanaume ambao anayejua kusimamia vitu, haendeshwi presha za watu na hatetemeki hata akikosolewa. Hapo jiona yupo salama sana. Unapoenda kumtongoza, anapokujaribu kujua wewe ni mwamba imara na nguzo ya kuegemewa au ni pazia tu mfano. Kwa hiyo unaona upendeza kwa urembo huo ikupeleke wapi? Kwa ufupi huo, kama nalea mtoto mimi na wanaume weupe mbalimbali, kisha endelea na kutema. Ukianza kujitetea, mbona pale pale shughuli ya imekwisha bro, kwa sababu nao wanakutana na kigugumizi hicho hicho wanapokosolewa, kwa sababu wanawake hawawezi kuhandle pressure. Kama ukijitetea na kusahau lengo kichwani kwake, atathibitisha kujiamini na yeye hajiamini, hivyo wote ni wanawake tu. Bora endelea kubaki na mashoga zake, sio kuwa na mahusiano na mwanaume laini kama wewe usiyeweza kuhandle rejection. Acha kujitetea, jifunze kukaa kimya hata kama una sababu ya kuongea. Mara nyingi mwanaume akisema maneno mabaya kwako sio kama amekudharau, ila anakupa mtihani tu. Kizungu wanaita flame test. Jikubali bila sababu. Be a man prepared by.